Waswahili wanasema mjinga akierevuka mwerevu huwa mashakani. Mjinga akierevuka mwerevu huwa mashakani. Unaweza ukakalia mwananchi ama jamii kwa kadiri ya miaka ambayo kwamba unaweza kimabavu kuwakandamiza, lakini kuna siku watakuja kusema enough is enough, liwalo na liwe. Upepo ambao kwamba umekuwa ukikumba nchi za Afrika, upepo ya mageuzi dhidi ya madikteta, dhidi ya mabepari, dhidi ya mafisadi, dhidi ya wakandamizaji, dhidi ya wauaji, dhidi ya waporaji, dhidi ya uongozi mbaya. Ina upepo huo unavuma katika eneo nzima ya Afrika. Serikali baada ya serikali, serikali baada ya serikali, nchi baada ya nchi, kumekuwa na mapinduzi ama mageuzi ya serikali. Mpenzi subscriber, nchi ya Togo ambayo kwamba hapo mbeleni ilikuwa ni katika himaya ya Wafaransa, nchi ya Togo ambayo kwamba ilikuwa katika himaya ya Wafaransa, hivi sasa imekuwa katika msukosuko. Nchi hiyo baada ya Wafaransa kuondoka na kuacha mamlaka kuwapatia wenyeji mamlaka ya kujitawala, hawakuacha kwa mikono ya raia ambao kwamba ni wazuri, waliweka kwa mikono ambao kwamba ya wafisadi, yani puppets. Mzee marehemu Eyadema Gnassingbé alitawala hiyo nchi karibu miaka 30 na kitu. Nchi ya Togo ikawa haiendelei. Wafaransa wako pale wanapora, Wafaransa wako pale wanawakandamiza, wanaitawala nchi kinyuma ya mgongo, yani kisiri. Mimi mwaka 2010 nilipokwenda katika hiyo nchi Togo ama Lome, mji mkuu wa Togo, nilipigwa na butwa. Afadhali jiji la Mombasa ama no, si jiji la Mombasa, nitasema nini? Kuna town, kuna mji, hata afadhali Mwanza. Mwanza wa Tanzania, Mwanza imeshinda hiyo nchi. Dodoma imeshinda hiyo nchi. Yani mji si mji. Uwezo ukafikiria ni mji, unaweza fikiria ni kijiji. Yani makao makuu ya nchi, yani capital city. Nchi imeporwa. Imeporwa na wamekaliwa na aliyekuwa mzee marehemu Eyadema Gnassingbé. Nchi imekaa kama jiji la Nyeri huku Kenya. Nchi imekaa kama hata Nyeri imeshinda, Nyeri Kenya imeshinda. Nchi imekaa kaa sehemu Nandi ama kijiji katika vijiji vya Kenya vile vya ndani ndani. Umasikini ya hali ya juu imekithiri. Na ni nchi ambayo kwamba ni tajiri kwa madini, kwa rasilimali, lakini familia ya Eyadema Gnassingbé kupitia Wabaraka wake Ufaransa wameipora hiyo nchi. Baada ya mzee kufariki, uongozi umetwaliwa na kijana yake Faure Eyadema Gnassingbé. Kijana anatawala kwa miaka 20. Sasa hiyo familia imekuwa ikitawala karibu miaka 50 na wananchi wamesema enough is enough, kwa sababu kijana pia naye aliingia katika hali ya uporaji, katika hali ya ukandamizaji, hakuna uhuru. Hivi sasa katika muda wa siku 3 nchi haikaliki. Faure Eyadema Gnassingbé, rais ambaye ni kijana wa marehemu Gnassingbé, kijana haonekani na nchi, watu wanafanya maandamano kweli kweli kwa muda wa siku 3. Lome, Togo, mji mkuu, haikaliki. Nchi nzima kumekuwa na mavurugu, maandamano, fujo. Wakati wowote serikali ya Faure Eyadema Gnassingbé, kijana wa marehemu Eyadema Gnassingbé, yenda ikawa itaipoteza. Mjinga akierevuka, mwerevu huwa mashakani. Upepo ya inaendelea, upepo ya kutaka mageuzi inaendelea kote Afrika. Kwa hivi sasa wale viongozi ambao kwamba wanakalia wananchi kimabavu wajiandae kutimka haraka haraka au kubadilisha maisha ya wananchi, la sivyo upepo huo itakuja kuwafagia kutoka baharini, milimani mpaka mabondeni. Mimi ni The One Man Army TV.